Kwa jina naitwa Dr. Mathias Kimaro, daktari kutokea hospitali ya rufaa mkoa wa Manyara, na hudumu kama msaidizi wa huduma za kitabibu katika hospitali ya rufaa mkoa wa Manyara. Katika kipindi cha mwezi wa 8 tuliweza kupata watumishi kutokea kituo cha afya cha Galapo ambao walikuja kwa ajili ya kuweza kujengewa uwezo katika huduma za mama na mtoto na haswa katika huduma za upasuaji, haswa kwa mama wajawazito, ambako zoezi zima la mafunzo lilihusu zaidi katika utoaji wa huduma za usingizi zaidi na haswa katika huduma zile za upasuaji. Kwa jumla tuliweza kupokea watumishi 8 na watumishi hao waliweza kuhudumu kwa muda wa mwezi mzima katika mafunzo hayo, na pia waliweza kuweza kupata nafasi katika kuhudumia wagonjwa moja kwa moja wa upasuaji katika mafunzo yao. Mafunzo kwa ujumla ilienda vizuri na tunashukuru sana kwa kamati ya afya ya wilaya ambayo ilihusisha pia uongozi wa afya ya wilaya ambako chini ya DMO wa wilaya ya Babati, ambako aliweza kuwaruhusu watumishi hao kuja kupata mafunzo katika hospitali yetu ya rufaa ya mkoa wa Manyara, sababu imekuwa ni hospitali ya mfano katika utoaji wa huduma bora na hivyo kupendekezwa kuwa sehemu ya mafunzo kwa ajili ya watumishi hawa walioko katika ngazi ya vituo vya afya. Kwa ujumla ushirikiano utaendelea kwa sababu watumishi hawa tunategemea watakuwa mabalozi wazuri huko wanakoenda kwa ujumla, lakini pia wataweza kuwajengea wengine walio chini yao, wataweza kuwajengea uwezo na zaidi katika kuimarisha huduma kwa ujumla na katika kusaidia kupunguza vifo vya wamama wajawazito pamoja na watoto kwa ujumla.
Kwa jina naitwa Zakaria John Rubasha, daktari kituo cha afya Galapo. Nimekuwa hospitali ya rufaa ya mkoa wa Manyara kwa muda wa mwezi mmoja kuanzia tarehe 1 mwezi wa 8 mpaka tarehe 31 mwezi wa 8. Lengo la mahudhurio haya ilikuwa ni kujifunza juu ya swala la upasuaji wa dharura hususan kwa wamama wajawazito, kuweza kuwasaidia kupata huduma na uzazi salama. Katika kipindi chote cha mwezi mzima tumejifunza namna ya kumhudumia mama kuanzia namna ya kumwandaa kabla hajaingia operation mpaka tunamfikisha chumba cha upasuaji na baada ya kutoka na uangalizi baada ya operation. Katika muda huu wa mwezi mmoja nimejifunza mambo mengi na hivyo tumeyachukua mambo haya yote mema, tutaenda kuyafanyia kazi kituo cha afya Galapo ili tuweze kuwasaidia kina mama kupunguza vifo vya mama na mtoto.
Naitwa Fatina Tesha, ni muuguzi msaidizi kituo cha afya Galapo. Kwa upande wangu ninawashukuru sana pia kwa timu nzima tuliokuja kutoka Galapo. Tunawashukuru sana uongozi wa hospitali ya mkoa, hasa muuguzi mkuu wa hospitali ya mkoa, maana alitupokea vizuri, akatuelekeza vizuri yale tuliokuja kujifunza, hasa katika kuandaa seti ya operation. Kwa upande wangu kama scrub nurse, kufunga seti na kuandaa nguo kwa ajili ya sterilization, tumejifunza ambayo ni vitu ambavyo havipo katika kituo chetu cha afya. Kwa sasa hivi tunatoka huku tumekomaa, tunaenda kufanya kazi ili tuokoe maisha ya mama na mtoto kwa upasuaji wa dharura.